Wote twende. Twende, twende, twende. Twende wote twende.
Kwanza Nasibu aliponiambia na kuomba uje kuwa mgeni rasmi, nikamuuliza mara mbili mbili, mimi nani Nasibu mpaka niwe mgeni rasmi? Kuna viongozi wa chama mkoa, kuna wabunge wenzangu, wengine wengi ni mabosi wangu. Akasema hapana, nimeongea nao, wamesema ya kwamba ebu muombe Njeza atusimamie hiyo shughuli kwa niaba yetu. Kwa mwenyekiti, nakushukuru sana kwa heshima hii ulionipa. Kabla ya hapo, kwa kweli nilikuwa nimederegana sana, nikasema hii shughuli nitaifanya namna gani wakati mabosi wangu wapo. Lakini mwenyekiti, nakushukuru. Lakini cha kukushukuru zaidi mwenyekiti, inawezekana watu wengi hawajui, kwa mara ya kwanza nimemuona msanii wa Mbeya akiimba kwenye mkutano mkuu wa taifa, chombo kikubwa kabisa cha CCM, ameimba nyimbo zake Nasibu. Hebu tumpigie makofi. Na hilo lisingewezekana bila ya ubunifu wako mwenyekiti, bila ya ubunifu wa mwenezi, lakini bila ya ubunifu vile vile na wa serikali ya mkoa. Lazima washukuru sana RC wetu pamoja na timu yake. Kazi walioifanya ni kubwa, kuonekana kwenye chombo kikubwa kama mkutano mkuu wa CCM, viongozi wote wa kitaifa wako pale, mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais, na unaonekana live Tanzania nzima na duniani kote. Hongera sana Nasibu, hongera kwa kweli. Sisi wenzako tulipokuwa mle ndani tulilia mpaka machozi kushangaa ya kwamba kwa kweli Mbeya leo tunawakilishwa na Nasibu. Hongera sana kwa hilo. Mwenyekiti, nikasema hapana, ngoja na mimi nimalize wakati na wewe uko hapa, kwa sababu hili jambo watu waliomo humu ndani wanaweza kufikiria ni jambo dogo. Nikasema mwenyekiti, kwa vile uko hapa na huu ni ubunifu wa kwako leo, pamoja na uzinduzi huu kama ulivyosema, lakini kuwa na vijana ambao ni wabunifu kama hawa ni kuwatia moyo ili wawe mfano kwa ajili ya ajira ya vijana wengine Tanzania. Watanzania ukiwakuta wengi wanalia ya kwamba hakuna ajira, hakuna ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi katika kazi yangu hata kabla ya ubunge nyingi ilikuwa ni kukaribishwa kufungua CD au kufungua mtu amerekodi ka audio kake, mnakaa mahali mnauza. Sasa kwa bahati mbaya wakati huo nafungua watu walikuwa wananishangaa. Nikasema inawezekana Watanzania bado tuko nyuma sana, kwa sababu dunia ya leo unauza duniani, huuzi kwa kutembeza CD wala audio mtaani. Dunia ya leo unaiuzia dunia. Nilivyowaambia watu hivyo wakanishangaa. Lakini leo hii Nasibu, kwa kitu ulichokifanya, nimekuona huko kwenye YouTube vizuri sana, hebu tukupigie makofi. Lakini kuna mitandao mingine, lakini kuna mitandao ambayo wengi hamjaigundua. Kuna Apple, kuna Apple iTunes ambayo yule mwenzako Mwiduka nilikuwa namwangalia hapa yupo. Ile wimbo wako unaweza kununuliwa, mtu akigonga tu hata akisahau akigonga, zinaingia dola, na ni dunia nzima. Na ukijiweka kwenye grupu ambalo lina nyimbo sema za Waafrika wa kutoka Mbeya wengi duniani kote, hela kila siku itakuwa inaingia kwenye mfuko wako. Ndiyo dunia ya leo ilivyo. Katika uchumi wa Tanzania leo hii, ukuaji wake, sanaa inashika namba 2. Maana yake nini? Maana yake Tanzania tunafanya vizuri kwenye sanaa. Sasa kwa uimbaji wako mzuri huo Nasibu, na kwa sababu wewe uko mkoa wa Mbeya ambao tuna vipaji vingi, unaweza kuwa umeongoza wengine ili tujulikane duniani, sio Mbeya peke yake, sio Tanzania peke yake na Afrika. Lakini usiwe mchoyo.
Ukitaka kusafiri lazima uende stendi. Basi haliwezi kukufuata nyumbani wala treni wala ndege. Waulize wenzako waliofanikiwa wamefanya fanyaje mpaka wakafanikiwa. Kuna wasanii wengi Afrika, inawezekana nyimbo zako wamezipenda, wangependa wafanye pamoja na wewe. Sasa sisi kazi yetu leo hapa sio kukuchangia. Ukitaka kumpa mtu samaki mzuri, mpe nyavu, sio kumnunulia samaki sokoni kaoza. Lakini ukimpa wavu siku nyingine akitaka samaki anaenda kwenye bwawa anavua mwenyewe, au sio jamani? Kwa hiyo na sisi leo tumekuja kukuombea. Machifu wako hapa, uongozi wa chama uko hapa, viongozi wa serikali wako hapa. Sisi tunataka safari yako ambayo leo umeianzisha iwe na neema, iwe na baraka. Na umesema leo kama sikosei ni siku yako ya kuzaliwa.
Ndiyo mkuu.
Na ukafanya makusudi. Nina imani ya kwamba kwa baraka hizi za leo utafika mbali mno. Nilikuwa naangalia kabajeti kake nikasema, Nasibu, kwa kweli bajeti yako ukiangalia hapa, anasema akanunua kanta milioni 16. Kuna kanta milioni 16 kweli Nasibu? Lakini ukikaa hata labda kama tairi haina kenta. Lakini Nasibu, fursa ulizonazo leo kwa kuwa karibu na chama, wabunge wote wamesema watashiriki na wengine wako njiani. Leo hii fursa zilizopo na vijana wengine ni kubwa mno, hamzijui. Wanasema kwenye misitu hakuna wajenzi. Juzi tumezindua mikopo kwa Mbeya vijijini tu hapo milioni 700 kuwapa vijana, ili unafanya kazi ya nini? Ya kibiashara. Kwani wewe hufanyi biashara baba? Kuna wengine wamepata milioni 70 pale. Sasa una wakubwa namna hii unaweza kuwa huwatumii vizuri, ndio sababu nasema ukitaka kusafiri nenda stendi. Hawawezi kujua shida zako. Lakini fursa alizonazo Mheshimiwa Rais wetu kwa vijana, kwa akina mama, kwa akina baba ni nyingi mno. Wewe fikiria Mbeya vijijini peke yake kwa siku moja pap, juzi tumetoa milioni 700 na zipo nyingi zinatafuta wakopaji wazuri. Tanzania nzima kwa vijana ni karibu matrilioni. Mbeya vijijini ni mabilioni peke yake. Sasa ukikaa karibu na hawa viongozi wako hawa watakuonyesha, na wewe unatunga nyimbo za kampeni za CCM. Kwa nini usipate support? Kwa nini uhangaike na gari ambayo haina matairi? Kwa kweli nilikuwa nasoma hiyo risala yako nikasema hapana, kwa vile leo umesema umemtambulisha na manager, inawezekana wakati mwingine vijana mnakuwa na mawazo vizuri, lakini huwi na kiongozi anayekuongoza vizuri. Kwa hiyo manager ambaye umetambulishwa leo pamoja na yule mtu wako wa IT, fanyeni kazi yenu ya jasho na damu, ndiyo tapata mafanikio. Bila hivyo huwezi kufanikiwa, utakuwa unalia. Wewe Nasibu ni tajiri, ni bilionea tayari. Kwa hiyo ni namna gani kutikisa tu hayo mabilioni yako yaanze kudondoka na sisi wenzako tuanze kuokota na kukufuata kokote unakokwenda, badala ya wewe kutufuata sisi. Wewe ni tajiri kuliko sisi, na mimi nakuombea kwa shughuli yako ya leo iwe ndio mwanzo, ina baraka zote. Nina imani lengo lako litafikiwa bila shida zozote, na kama nilivyosema, ulinikabidhi kwa wabunge wote akiwemo Mheshimiwa Spika, kupitia katibu wake amesema atakusapoti, na wabunge wengine wote wote, na wengine watakuja leo wamesema watakusapoti. Lakini na sisi tuna marafiki zetu, tutahakikisha nao wanakufanya nini, wanakusapoti. Lakini kwa vile unazindua nyimbo za chama na zimeungwa kwenye mkutano mkuu, nina imani kuwa mwenyekiti atafanya jambo lako kuhakikisha kuwa hili jambo hatulifanyi likawa dogo kiasi hiki, liwe kubwa, liwe na manufaa, liweze kuitangaza Mbeya yetu, sio Tanzania tu, lakini Mbeya ing'ae duniani kote.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi mtendaji wa Fundi Kinara Limited. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam. Tunakukaribisha wewe fundi ambaye unatafuta kazi, lakini pia Mtanzania ambaye hujui upate wapi fundi.
Sisi kazi yetu kubwa tumeangalia changamoto kubwa kwenye jamii. Moja, unakuta pengine una ujenzi, hujui nipate wapi fundi mzuri. Na fundi mzuri ni yule ambaye moja ni mwaminifu, mbili amefanya kazi kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunakaribisha mafundi wote mjisajili Fundi Kinara Limited, lakini pia Mtanzania ambaye unahitaji fundi, iwe ufundi wa ujenzi wa nyumba, iwe awe fundi bomba, fundi AC, fundi wa kutengeneza pengine bustani yako, fundi wa kutengeneza gari, sisi tunakutafutia fundi na tunasimamia kazi yako. Karibuni sana.